Tunaenda kushughulika na asili zetu, kuzitengeneza asili zetu. Watu tunajenga juu ya misingi mingine isiyostahili, na matatizo mengi yanatokana na hilo kwamba unataka baraka juu ya laana. Kuna msingi mwingine umeshajengwa na wewe unataka ujengee neema hapo hapo. Ni lazima kwanza kurekebisha asili zetu. Kuna watu wanadai sana kwamba huyu hata ufanyeje, huyu ni wa kwetu, hata jina alilonalo ni sisi tulitoa, hata mimba yake tuliagiza sisi azaliwe, hata kitovu chake tunacho, huyu ni wa kwetu. Zaburi sura ya 51 mstari wa 5.
Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tulia hapo. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Watu wa namna hii wanaweza kuokoka, lakini mateso hayatawaacha mpaka asili zao zitakapotengenezwa. Ni wale ambao katika Waebrania wanaandikwa kwamba waliuawa, waliteswa, walipigwa, ila waliachiwa Yesu wa rohoni. Anasema yeye aliumbwa. Creation, it's about physical body, soul and body. Spirit imekombolewa na Kristo, lakini hapa kwenye uumbaji hapa kuna shida, kuna madai mengi, kuna watu wanadaiwa sana. Tusipotengeneza asili, tutajenga juu ya misingi mingine na miaka itaenda. Utamkuta mtu mwaka huu anafanyiwa deliverance, mwaka kesho ile hali inarudia. Leo anafunguliwa, wiki ijayo ile hali inarudia. Kwa sababu gani? Kuna tatizo, anadai vitu vyake. Kufafanusha maneno ya Mungu kwa tia nuru kunamfahamisha mjinga. Ni vizuri uwe na idea, hata kama hutafahamu sana, kwamba asili yako, wazee wako, maisha yako, chanzo chako, mazingira uliozaliwa na kulelewa, umezingirwa na vitu gani? Hao watu wanaodai tu kukupa vibuyu, hao watu wanaodai tu kukuzuia kufanikiwa katika Mungu, wana haki kiasi gani? Ni mambo ambayo ukiyafuatilia, ukiyamaanisha, ukichagua kuyafanyia kazi, utaiona nuru ya maisha yako ikianza kuchipua. Anaongea wazi, hili ni neno la Mungu, mchungaji amesoma. Lisingekuwa huku kama halina maana. Wanatheolojia wanasema ili Biblia iandikwe iliwagharimu watu maisha yao. Anaongea wazi, anasema tazama,
Tazama, mimi naliumbwa
mimi naliumbwa
katika hali ya uovu.
katika hali ya uovu. Yani anadeclare kwamba jamani, creation yangu ina matatizo. Na hapo mbele anasemaje mchungaji?
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu alichukua mimba hatiani. Ujio wangu una mashtaka makubwa. Nipo duniani, nimezaliwa, lakini nimeumbwa katika uovu. Mama yangu amechukua mimba hatiani. Anaeleza jinsi ambavyo kuna kazi inapaswa kufanywa katika maisha yake. Wazazi wetu walikuwa wanaishi na mashetani kama viumbe vya karibu na wao. Maisha yetu yanatokana na mizimu na machifu na wafalme na wakuu wa boma na makina laiboni ambagehu. Tuna mashtaka mengi yasiyo ya kawaida. Wengine mmekaa hapa mpaka leo, bibi ana vibuyu, babu ana vibuyu. Wengine mmekaa mpaka leo, mama hakuwa mtu ambaye ametulia, alivunja ndoa za watu kadha wa kadha. Kuna machozi ya watu wengi yanayolia. Watu wa namna hii Yesu anaweza kuwasaidia, lakini pale kwenye ufahamu tu kwamba kikwazo kinachopinga asili yangu ni kikwazo gani, nataka nirudi nikakitengeneze kile kikwazo, nikakirekebishe kile kikwazo ili nisiwe na hatia nacho. Maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoangukia ili urudi Kule ukatubu kule. Natambua uwezo wa Yesu na mashaka nao, kwamba mtu anapookoka ile mamlaka ya Mungu na uwezo wa Bwana unatembea naye, lakini unatembea naye katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ishu ya damu na nyama inahitaji matengenezo ya kurekebishwa kwa yale yaliyoharibiwa katika watu wenye damu na nyama. Kuna siku palitokea shida Yerusalemu, vitu vilizaliwa, kila kinachozaliwa ni mapooza. Anaitwa mtu wa Mungu, anaitwa Elisha. Anaambiwa, jamani, nchi hii inazaa mapooza. Neno hili ni mfano wa maisha yetu. Biblia inapoandika neno, tusituni kwenye mashamba tuna mapooza ya mashamba. Yapo mapooza mengi ambayo kila mtu biashara anayofanya, kila anachoshika kinazaliwa mapooza, kwa sababu kuna shida kwenye chanzo fulani. Elisha akasema, nipelekeni kwenye jicho la maji ya mji huu. Akaona tatizo ni hapa, akaponya pale. Unaweza ukang'ang'ana sana ukaolewa, kumbe nyie hamuolewagi. Hata mkiolewa mtaachika. Au mking'ang'ana kwenye ndoa itakuwa ni ile ndoa ya kulea watoto. Huko ndani mnajijua kabisa kwamba hapa hakuna mme na mke. Yaani ni ile watu wampiga moyo kondo wasema kwa ajili ya huyu mtoto hawa watoto, acha tu tukae pamoja. Utaenda mbinguni umechoka. Mimi nataka tuwe na muarobaini wa vyanzo na asili zetu. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nataka ulijue neno la Mungu likutoe katika eneo fulani kukufisha katika eneo fulani. Ni vizuri utengeneze. Maandiko yanasema ni kama chombo kilicho katika mikono ya mfinyanzi. Wewe uko mikononi mwa mfinyanzi. Aiangalie asili yako. Ulizaliwa labda, ulizaliwa kwenye laana. Ulizaliwa labda kwenye kitanda kilicholaaniwa. Ulizaliwa labda na damu ambayo haikupaswa kukuzaa. Umeng'ang'ana, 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 umeng'ang'ana sana, lakini inakuwa ni kama mtu anaye push, ana push lakini mambo hayaendi. Ni vizuri umulike katika Januari hii, ni chanzo gani kinachosumbua maisha yako? Ni chanzo gani kinachoharibu uchumi wako? Ni chanzo gani kinachoharibu maisha yako? Kuna wengine mmekaa hapa, lakini kule nyumbani mnapotoka kafara zinachinjwa kila mwaka. Kuna wengine mko hapa, lakini kule mnapotoka kuna vibuyu, kuna maramli yapo kule. Kule mnapotoka kuna madamu yanalia mara kwa mara. Ni lazima tuliangalie neno la Bwana linasemaje. Mungu alimwangalia Mordekai Ibrahim, akagundua huyu ana future kubwa, huyu ana hatima kubwa. Akaona lakini huyu akienda na vile vyanzo vyao hatafanikiwa. Akamwambia Ibrahim, nina ndoto kubwa na wewe, lakini shida yako bado uko kwenye chanzo kile. Lazima tukutoe kwenye chanzo kile. Toka katika jamaa yako, toka katika ndugu zako, toka katika baba yako, ondoka kwao mpaka nikuonyeshe nchi ninayokwenda kukupa. Nisikizeni wanangu, siku moja anaenda hekaluni, anahubiri, anahubiri, uwepo wa Mungu unashuka, anachelewa kwenda nyumbani. Mama na baba wanakuja, wanasimama kule nyuma kule, wanapiga kelele kwa kiburi, mwambieni ndugu zake, baba yake na mama yake, tuko hapa tunamhitaji. Yesu akatoa ujumbe, nendeni mkaambie yule mzee na yule mama, ndugu zangu ni hawa wanaokaa na kusikiliza neno la Mungu. Kwa wakati ule aliwakana siwa. Wakitaka wewe ndugu zangu wakae miguuni kwangu wasikilize neno la Bwana. Sema ishivyo Mungu,
Aishivyo Mungu, pale nilipotokea,
pale nilipotokea wiki hii nitapaenda kupatengeneza.
wiki hii nitapaenda kupatengeneza.
Nyosha mkono, sema katika jina la Yesu, Roho wa Bwana wa majeshi yuko ndani yangu, Atanisafirisha, nitaenda kule kwenye miti ya kwetu.
Katika jina la Bwana Atanisafirisha, nitaenda kule kwenye miti ya kwetu, kwenye miti ya kwetu ilikuwa naabudiwa, kwenye mawe ya kwetu yale yalikuwa naabudiwa, kwenye mito ya kwetu ile walikuwa
Kwenye miti ya kwetu ile iliyokuwa inaabudiwa, kwenye mawe ya kwetu yale yaliyokuwa yanaabudiwa, kwenye mito ya kwetu ile wazee wetu waliokuwa wanaenda. Sema nitaenda wiki hii, nitaenda wiki hii kutengeneza chanzo changu.
nitaenda wiki hii, nitaenda wiki hii kutengeneza chanzo changu, tengeneza chanzo changu.
Nataka nitengeneze chanzo changu. Uwe na ufahamu wako katika haya tunayokwenda kuyafanya. Kila anayepingwa kuifikia asili yake, ninaomba nguvu za Mungu zimsaidie. Kwa nini nasema juu ya kutengeneza asili? Ukiangalia Biblia unakutana na maandiko mengi yanayozungumza juu ya vyanzo na matatizo yanayotokana na watu. Kuna mahali Mungu mwenyewe, neno la kusikitisha, anamwambia Daudi, hutanijengea nyumba wewe. Daudi anamwambia, mzee vipi? Nimepambana tangu ujana, nimekutumikia. Anamwambia, wewe hutanijengea nyumba. Mzee, kwa sababu gani? Una damu mikononi, ninashtakiwa, mikono yako ikijenga itajenga na damu. Mtoto wako Suleiman ndiye atajenga nyumba. Unajiuliza, Mungu, huyu Daudi huyu alifanya makubwa, mambo mengi ambayo sio ya kawaida. Kwa nini leo hajengi nyumba yako? Ana mashtaka, asili yake ina damu na mikono yake ina damu. Angalia mikono yako ina nini? Wengine nimefundisha wana mabaka. Leo nilikuwa namuombea mtu, alafu hilo roho likaniambia, we angalia mkono wa huyu, angalia, unaona ili baka hili, ili baka kutoka hapa mpaka hapa, hii ni ramani yetu ya kazi zetu. Baka kabisa kwenye mkono wake. Mtu wa namna hii ni lazima matengenezo yafanyike. Wazee wawe na teknolojia katika ulimwengu wa roho, wafanikishe kuwa na baka. Huwezi kuja tu na kuambia hamna haki kwa huyu mtu. Tusiuchukulie ulimwengu wa roho kama tunavyoweza kuchukulia elimu tulizozisoma. Paulo anang'ang'ana sana akiwaambia watu Nasari, enendeni katika roho. Zipo madhabahu za shetani ndani ya miili ya watu, ambalo hizi ni tatizo, hizi ni vikwazo zinazowainua maadui nyakati kwa nyakati. Wapo wanaoendelea ambao hao Waebrania anasema walishinda na zaidi ya kushinda. Madhabahu potofu ndani ya watu zinakwenda kuondolewa, na ninamuona Yesu akitawala ndani ya miili yetu, na hapo tukisema Aba tutasema Baba. Yaani ukiita Aba mbingu zitasikia, lakini kuna watu wakiita Aba sauti zinaelea, maana wazee wametanda, wamezuia katika maisha. Hata ukiita, ukiomba, unaomba mpaka unajilaumu, hivi kweli Mungu wewe upo? Mbona haya ni maisha ya ajabu? Mbona ninakuita na kusifu? Wazee wametanda, lakini utakapobomoa hizo madhabahu utaita Aba, atasikia, na akisikia atafanya. Kuna watu mna majina ambayo yalitajwa na yule bibi. Yaani yule bibi ndiye alisema, Mwali umuite huyu Amina. Na wewe asante mama. Hey, jina lake huyu amekatiwa na yule bibi yake anaitwa Amina. Kuna watu mko hapa, mama alikukabidhi kwa yule bibi, kitovu kikachukuliwa, yule bibi akakimeza, ameshakufa nacho. Hata pasa unatuogopesha sasa, tusaidie sasa. Naongea kwanza ndio nilete dawa. Kuna watu hapa ni wake, mke wa mizimu. Kuna watu hapa ni watunza hazina wa mizimu. Kuna watu hapa ni madhabahu, wanaitwa viti. Hiki ni kiti changu. Hebu shughulika na wewe, umwache yule. Wewe una ngoma yako nzito zaidi ya yule, na ndio maana wiki nimesema nataka kupiga majitu. Kuna watu hapa ukiwaangalia unaona vibuyu kwenye macho yao. Kuna watu hapo ukiwaangalia unaona ni maagenti. Kuna watu hapo ukiwaangalia hawana namna, yani usiku hawakuambiagi tu kazi wanazozifanya, na hata wafanyeje hawawezi, maana walizaliwa na hao, walizaliwa ili wafanye hilo. Na ndio maana Yesu alitumwa duniani.
Wanangu, kama sio Yesu tungekuwa mishkaki ya wachawi. Lakini huyu mwanaume ni wa ajabu, alikuwa mshkaki yeye kwa ajili ya maisha yetu, sio wa kawaida. Na ndiyo maana nataka niwatangazie, hakuna asili ambayo haitatengenezeka kupitia damu ya Yesu Kristo. Yohana Mbatizaji alilia. Alipolia Yohana Mbatizaji alisema hivi, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Akasema palipo paruza patasawazishwa. Mwambie mwenzako, asili iliyoparuzwa itasawazishwa. Asema palipo na mabonde patajazwa. Isaya 35 mstari wa 3 anasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Mimi nataka nikuhakikishie, hajazaliwa mganga wa kienyeji wala babu atakayeshindana na Yesu. Hajazaliwa Freemason atakayemshinda Bwana wa mabwana. Haujazaliwa mzimu wenye nguvu zaidi ya Yesu Kristo. Nina uhakika tutashinda. Tutashinda. Wana uwezo wakachukua nywele zako, wana uwezo kuchukua kucha zako, hawataki tuseme haya. Wana uwezo wakakulisha viungo vya mwanamume au mwanamke ndani yako. Wana uwezo wakakuharibia maisha yako. Hawa Noela sio watu wa kawaida, wanahitaji watu waliodhamiria katika maisha yao. Na nawaambia tutafika pasipofikika, maana tuna mamlaka hayo. Kila asili iliyoharibiwa tutaitengeneza. Sema tutaitengeneza. Kuna wengine mmezaliwa ili mje muwe pesa za matajiri. Yaani mmezaliwa ili kuwafaidisha watoto wa Ibilisi. Iliruhusiwa kabisa hiyo mimba. Watu walipanga wakasema huyu azae, akishazaa huyu akizaa huyu mtoto wake nyota zake waganga tutaziuza, tutaziuza kwa wale, tutauza kwa wale. Unang'ang'ana na uchumi miaka nenda rudi, hufanikiwi. Nimetumwa na Yesu, nimetumwa na Yesu, natangaza kurejea. Wachawi walisema uitwe fulani, yaani mtu kabisa akisema huyu ataitwa fulani. Wazee walisema kabisa huyu aitwe fulani, huyu, wakatamka. Leo nataka nibatilishe hiyo asili ya hilo jina. Natamka ama zangu ama zao.
Jesus.
Huna sura ya mashetani, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Matumizi yao ni batili. Tunatengeneza asili yako. Sema wewe mikono wewe, aishivyo Mungu, hutafanya kazi za mashetani, hutafanya kazi za wachawi, utafanya kazi ya Bwana. Najua uliumbwa kuwapa wao faida, lakini mwaka huu Bwana ameona wivu, Yesu ameona wivu. Hutawatumikia wao, hutawatumikia wao, hutawatumikia wao. Si unaona? Si unaona? Haiangalie hiyo mikono. Sema we mikono wewe, ninakuamuru katika jina la Yesu, hutawafanyia kazi. Mlete huyo, mlete, mlete, mwingize pale, mwingize pale.
Rikeseteke rino.